Amri Jeshi Mkuu wa Kenya Rais Uhuru Kenyatta leo ameipandisha hadhi kambi ya jeshi ya Manda Bay iliyoko Magogoni, kaunti ya Lamu kwa kuikabidhi bendera mbili, moja ikiwa bendera ya rais na ya pili ikiwa bendera ya kijeshi kwa kazi yao ya kuhakikisha wamewafurusha magaidi wa Al Shabaab kutoka msitu wa Boni na maeneo yaliyo karibu katika operesheni ya Linda Boni iliyoanzishwa mwaka 2015.
Accordingly, a responsive and fully established military installation of this nature, especially in our coastal region, is vital. The Kenya Navy Base Manda is of utmost significance in enhancing our counter-terrorism efforts.
Kundi la kigaidi la Al Shabaab limekuwa donda sugu kwa kipindi kirefu, hasa katika eneo la pwani miaka ya nyuma, na hata liliwahi kushambulia wanajeshi katika kambi hiyo.
The risk of ensuring that we remain safe, free and prosperous is not a duty borne solely by the government and security agencies. Our communities, and indeed every citizen, must also play their part.
Hata hivyo, rais amesifu wanajeshi kwa kuendelea kujitolea kulinda nchi.
Indeed, as your proud Commander-in-Chief, and on behalf of an entirely and eternally grateful nation, I thank you.
Mkuu wa KDF Robert Kibochi amesema kambi hiyo imekuwa muhimu katika kuandaa mashambulizi dhidi ya Al Shabaab. Kibochi ameapa kuwa hakutatokea kisa chingine cha kushambuliwa tangu kambi hiyo ivamiwe tarehe 5 Januari mwaka jana.
The troops in this base fought gallantly, eliminating the attackers and earning recognition from within and without.
Rais amesisitiza uchumi wa Boni utaimarishwa kupitia kuboresha miundo msingi na utanufaisha wakazi wa Boni na Lamu kwa ujumla. Giverson Maina, K24, Nairobi.